Kuogelea kwa sababu asilimia kubwa sisi Waafrika hatujazoeshwa mambo ya kuogelea.
Kwa sababu mimi naogopa sana maji. Tangu nikiwa mdogo nishawahi kuzama, kwa hiyo mpaka sasa hivi naogopa sana maji.
Kutokana sijazoea kuogelea na sijui kuogelea, kwa hiyo naogopa kuogelea kwa sababu kuna madhara.
Je, inawezekana kuwa uoga ndio uliokwamisha mchezo wa uogeleaji Afrika? Na waelewa hawa wanaosema kwamba hawajui kuogelea, kwa sababu mwenyewe sijui na siwezi kuingia hapa. Maji ukitaka niyachezee, labda uyatie kwenye karai kubwa au ndoo. Ila nimekuwa na dadisi kufahamu kuna ukweli gani katika madai kwamba watu weusi wa Afrika kama mimi hawana uwezo wa kuelea majini sawa na wazungu unaowaona hapa. Hakuna ukweli katika hilo.
Wazo hilo kwamba huwezi kuogelea kwa misingi ya rangi ni masihara.
Kwa hivyo, kwa maoni yako, hamna sababu yoyote ya mtu mweusi kutofanikiwa katika uogeleaji sawa na wazungu?
Hakuna ushahidi wowote. Tumetambua jinsi zinazomwezesha mtu kushiriki mbio ndefu ikilinganishwa na mbio fupi, lakini hatujapata jinsi zinazomfanya mtu kuwa hodari katika kuogelea.
Ingawa Profesa Brinkley ameweka bayana swala hilo, lakini mimi zaidi ya kuweka miguu hivi kucheza na maji hapa siwezi kuingia kuogelea. Ila wapo Waafrika waogeleaji wanaojisatiti kuonyesha kwamba madai hayo kwamba Waafrika hawezi kuogelea ni upuzi mtupu. Huyu ni Abeiku Jackson, chipukizi aliyeweka historia ya kuwa mwogeleaji wa kwanza kuiwakilisha Ghana katika Olimpiki mwaka 2016.
Ilinipa fahari kubwa kuwa mwogeleaji wa kwanza kuiwakilisha Ghana katika Olimpiki.
Abeiku anasema mawazo ya kutojiamini miongoni mwa Waafrika ndiyo yamewakwamisha.
Wanafikiri kwa sababu wao ni Waafrika hawana mazingira na teknolojia inayohitajika, lakini mimi nadhani ni kutojiamini. Wanahisi kwa sababu wao ni Waafrika hawatakiwi kupata matokeo mazuri sawa na wazungu.
Ingawa Abeiku bado kijana wa miaka 18, tayari anachuana na baadhi ya waogeleaji hodari duniani.
Nimeshiriki mashindano kadhaa ya kimataifa na hiyo imenipa motisha. Nakataa kujidharau na badala yake najiambia chochote wanachofanya wao naweza kufanya na zaidi.
Lakini Abeiku bado anakumbana na changamoto. Anafanya mazoezi mara 6 kwa wiki na inabidi baba yake kulipa ada ya kutumia bwawa, gharama ambayo sio Waafrika wengi wanaweza kumudu. Yawezekana ni sababu nyingine inayowazinga Waafrika katika uogeleaji. Nchini Tunisia, Osama Mellouli ndiye mwogeleaji pekee mshindi wa medali kutoka Afrika asiye mzungu. Anasema serikali za Afrika lazima zifanye bidii.
The sport of swimming needs swimming pools. It needs
Mchezo wa uogeleaji unahitaji mabwawa, makocha na uhimizo kutoka vyombo vya habari. Mambo haya matatu yanahitajika ili bara la Afrika kuweza kuimarika katika uogeleaji.
for the African continent to develop the sport of swimming.
Eneo hili la kuegesha magari nje ya uwanja wa kitaifa wa michezo nchini Ghana wakati mmoja lilikuwa bwawa la kuogelea, lakini lilifunikwa na kugeuzwa kuwa eneo la kuegesha magari miaka 10 iliyopita.
Hapa Ghana hatuna vifaa vingi. Bwawa lipo lakini halina vifaa vya kujifunza. Hata hivyo, hapa Ghana sisi hatuzingatii zaidi vitu ambavyo hatuna, ila tunatumia vichache vilivyoko kujiimarisha tunavyoweza.
Utashangaa kusikia kuwa mwanaolimpiki aliyeshinda medali nyingi zaidi barani Afrika sio mwanariadha, ni mwogeleaji.
So these are my medals.
Kirsty Coventry kutoka Zimbabwe ana medali 7 za Olimpiki. Anaamini yapo matumaini Afrika katika uogeleaji siku za usoni.
Yeah, they're doing a great job for us. We've got a really
Wanajitahidi sana. Kuna mipango kabambe inayoendelea Ivory Coast na Senegal, na inawezekana miaka michache ijayo waogeleaji chipukizi wataibuka Afrika.
Licha ya changamoto zilizopo, Abeiku Jackson anaamini atakuwa miongoni mwa waogeleaji chipukizi watakaonyanyua sifa ya Afrika katika mchezo huo.
Ndoto yangu ni kushinda dhahabu ya Olimpiki. Nalenga mwaka 2024. Ndio lengo langu.